العالمين سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ومن والاه. الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ند ولا شبيه له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا ومعلمنا وتاج رؤوسنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، تركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال. حمدا لله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Tumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii yenye thamani ambao kwamba thamani yake haikisiwi kimizani ya fedha au ya dhahabu au mizani yoyote ya kidunia haiwezi kuangalia au kukisia uzito wa Mwenyezi Mungu kukuwafikia kuswali maghrib kwa jamaa na Allah kukupa taufiki ya kuketi kusikiza yale yanayozungumzwa na yoyote mwenye kuzungumza kutokamana na irthu nabawiya, ujumbe ambao kwamba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Allah huwa amekupenda kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa dunia amtakaye na asiyemtaka, lakini dini Allah hampatii isipokuwa yule anayemtaka. Kwa hivyo wewe kuwa katika watu miongoni mwa watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeka na kawatagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa miongoni mwa wenye kusali maghrib kwa jamaa. Isitoshe kusali na kupata nia ya kuketi i'tikafu msikitini, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa amekupenda kupita kiasi, akupenda sana Mwenyezi Mungu, ndio kukuwafikia wewe kwenye kheri, kwa sababu man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri umpa taufiki ya jinsi gani ataijua dini yake. Hii ndo kheri katika kheri zile Mwenyezi Mungu mpendelea mja wake, minha, katika miongoni mwa kheri zote, ile kuketi tu wewe kuwa umeketi na kuketi kwako hukuketi kwa sababu ya kitu kingine isipokuwa jinsi gani, kaif, vipi mimi nitamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kilichoketisha. Leo sote si mzungumzaji wala ulioketi msikitini, hatukuketi kwa sababu kuna pesa zitagawanywa, hatukuketi kwa sababu tuna malengo fulani tutafuta, bali tumeketi kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kilichotuketisha. Leo mwanadamu amefikia kiwango, hata kama ataitwa na rais, basi atachoka kile kikao cha rais. Hata kama ataitwa na nani, atachoka kile kikao ambacho kwamba ameketi cha mbunge yoyote. Lau mbunge atakuja waeke masaa mawili matatu, lisaa zima akizungumza tu, watu watafika wachoke, waseme kwani amalizi. Lakini Allah akikupatia taufiki ya kusikiza ya kwake, na ile hali wewe uwe haujachoka kuyasikiza, basi Mwenyezi Mungu huwa amekupenda kiwango kwamba wewe hujatambua mapenzi ya Allah kwako wewe. Ili utambue mapenzi ya Allah kwako, ni kwanza ukubali kwamba Mwenyezi Mungu amekupenda kwa kukupa taufiki ya kuketi msikitini. Ikhwa fil iman, baina yadaina au baina aidina au amamana shahrul mubarak, mbele yetu tuna mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba muumini yoyote akiusikia Moyo wake hujaa furaha, mwezi ambao kwamba mayatima husikia raha, mwezi ambao kwamba wajane hujiona kama vile waume zao hawakufa, mwezi ambao kwamba mayatima huona kama vile baba zao wako hai, mwezi ambao kwamba maskini hujihisi pia matajiri, mwezi ambao kwamba kila mwenye dhiki hujiona yuko sawa, kwa sababu ya furaha na undugu unaopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Undugu unaopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi mtu huona kwamba yeye yuko katika sehemu nzuri zaidi. Ndio mwezi uliotukabili mbele, mwezi ambao kwamba uko mbele yetu ni mwezi wa Ramadhani. Kujiandalia Ramadhani, sisi ni waja mudhnibin, tufanya makosa kula kuchapo, sisi tunajipya kwa Mwenyezi Mungu kila tunapopewa akili na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila unapokuwa wewe akili yaongezeka, kila akili inapoongezeka wafikiria jinsi gani waamka na mapya ya kumaasi Allah, si kupunguza, ingia na mapya ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila tunapoketi twajikuta kwamba tumeingia katika maasi sampuli nyingine. Kila tunapoketi twajikuta tunaingia kwenye maasi design mpya tena ya maasia. Hatuoni kwamba tunamkosea Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo hatuoni sisi. Lakini kila tunapopata uhai na kupumua na hewa yake Mwenyezi Mungu, twaona ni ofa imekuja hii, twende nayo hivyo. Ikhwa fil iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwambie Mtume Muhammad ndani ya Qur'an yasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ajua kwamba sisi ni musrifin, sisi ni wakosefu, sisi tuna inadi, sisi hatujali, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu ana makusudi kwa Mola wake. Siku zote mwanadamu ana makusudi, pamoja na kuna moto na nini, lakini ana makusudi kwa Mola wake. Lakini Allah hakuangalia makusudi zetu sisi tunazomfanyia yeye, mpaka kuja kutuambia afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nyinyi mwafikiri kwamba sisi tumewaombeni nyinyi bure bure, wa annakum ilaina la turjaun, kwamba nyinyi hamtorudi kwetu, pamoja na ayat zilizokuja zisizokuwa na mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza umma, ametueleza kupitia ulimi ulio mtukufu zaidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kutumilizwa, kwa kutumwa na kiumbe kilichokuwa bora kwenye malaika wote zaidi yao daraja, Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam. Ameleta message kama hizi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi twaona kwamba tumeumbwa na tunafanya mengi, makosa mengi, twabobea kila siku, twaingia kwenye maasia sampuli sampuli, kila aina ya maasia. Umma huu wa sasa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umevaa. Ikiwa ni maasia ya kaumu Luti tumevaa, ikiwa ni maasia ya zina tumevaa, ikiwa ni ya ghiba tumevaa, ikiwa ni ya namima kusengenya tumevaa. Kila maasia tunavyojua sisi, kama ni pombe, kama ni bangi, kama ni kuiba wake, kama ni kuchukua wake za wengine, kama ni kuwachezea watoto wa watu, kama ni kunywa pombe, kuvuta bangi, kuwadharau watu, kila aina ya maasia ambayo kwamba sisi tumeyaona, tunayo sisi umma tumeyafanya. Ajaba, umma wote waliotangulia wakiangamizwa kwa dhambi moja, sisi tunaotungu madhambi yamejaa, hatuna kiwango na madhambi tunayoyafanya. Lakini Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala arhamur rahimin, mwenye rahma na waja wake, ametupatia rahma zake mpaka sasa tumuasi Allah. Kula tuketipo sisi tufikiria jinsi gani ya kumaasi Mwenyezi, lakini Allah bado tuangalie, anatupenda. Malaika nguo zetu zile tunazozivaa kwa maasi tunayofanya zamani zilipe amri na Allah, pamoja tumezinunua wenyewe, tumezishona wenyewe, tumefanya kila kitu wenyewe, za tamani kumwomba Allah zitufije sisi, zitunyonge tufe.
Vyakula tunavyokula kwa maasia tunakuwa nayo, vyakula tunavyovikula sisi visakame kwenye koo tumalizike. Malaika wenye kubeba majabali, wenye kuangamiza, kughakisha watu, wenye zilzala, wenye aina ya adhabu, wamwomba Allah, na tuwafanya maasi. Ya Rabbi, tupe chance tumalize. Lakini Mwenyezi Mungu asema amhilhum ruwaida, acheni kidogo, waja wangu watarudi, waja wangu watarudi. Mja wangu ameteleza, lakini anarudi huyu, mwacheni anarudi. Kwa maasi tunayoyafanya leo, tupo chungu mzima tu, hatuna radhi za Allah. Kwa wazazi wetu kuwatukana, kuwaona hawafai tena, kwa ndugu zetu kuwakata kwa sababu wao maskini au ni matajiri. Mtu ajiona tajiri hana haja ya ndugu yake maskini, wala hana haja ya kumkabisha mwingine, wala hana haja ya kuulisha pesa. Maasi kila aina tumebeba umma. Mwaka mmoja peke yake tuna maasia na mfano. Leo tuchukua maasi ya one day, siku moja tumefanya sisi iwekewe kwenye kapu tu za kisasa, mizani zenyewe zinaweza kuvunjika kwa uzito wa maasia tunaofanya. Kwa sababu gani? Tumekuwa sisi maasia yamekuwa mavazi sasa, jambo la kawaida. Imekuwa maasia ni jambo la kawaida, kila mmoja aweza kufanya atakavyo, kila mmoja aweza kufanya atakavyo maasia. Na tena mtu aona yuko free mpaka ajisahau kwamba yeye ni abdun, yeye ni mja tu ameumbwa, wa amruhu ila rabbi, jambo lake yeye, mambo yake, maisha yake kwa Mola wake. Asasahau mja asasahau kwa maasi anayofanya. Kila mmoja ajiona yeye kwenye maasi aliyokuwa akiyafanya, makosa anayoyafanya, yale makosa ya kijiji, mpaka anaona zile roho zake zote ni right. Sasa mzinifu aona zinaa ni kawaida, si kutisha. Ilikuwa watoto wakitoka wa kike kwenda kujiuza, mwanzo akitoka kwao amejitanda mpaka afike sehemu ya kujiuza ndo afanye nini? Avue yale maguo yake. Lakini saa hizi atembea na maguo yale ya usiku ya kujificha mchana, kuwaonesha mimi sina mtu anayeniambia kitu. Maasi yamekuwa kama jambo la kawaida mpaka yakapata watetezi maasi. Leo mwanao akiwa na miaka 18 leo ataenda kuziniwa na mtu, una ruhusa ya kumpiga wewe, serikali itakutia ndani. Leo lau mtu mwanao ataenda kuwa na miaka 18 akaenda kulewa, serikali itakutia ndani ukimdara. Kwa sababu gani? Ana right yake sasa, shaka kwenye mikono yake. Utetezi wa maasi wazi wazi imekuwa ni kawaida sasa, utetezi wa maasi. Kuna mmoja utetea maasia kiwango anavyotaka yeye sasa, na tena waweza kufungwa. Si mbali, miaka za juzi hapa, miaka 2 nyuma, baba amfukuza mwanawe kwa boma kwa kuwa shoga. Kijana amekuwa shoga, baba amfukuza mwanawe kwa kuwa yeye amekuwa shoga, mwambie wewe hapa huna cha kwako na wewe si mwanangu. Maadamu umeamua maisha yako ni ushoga, mimi sikutaki kabisa kwenye boma yangu. Na ameketisha familia yake, asema huyu hanijui na simjui na wala kifa asije matangani kwangu. Kijana ataka haki kwa ile mali, amempeleka babake kotini na lawyers 18. Angalia maasia yalivyokuwa na nguvu sasa. Ataka kumfunga babake kwa lawyers 18 kwa sababu ya kukataa baba amfukuza kwa boma kwa sababu ya ushoga. Maasia yamepata daraja mpaka imefikia kiwango wewe kuchaguliwa swa huyu ndio chairman wa mabasha, na ana right kwenda kuomba kitu serikalini na sehemu yoyote atakapo.
Leo imefikia maasia kufika kiwango wanaoibia watu kwa kuwatapeli, nao pia wana rights zao na wana malawyers wa kuwatetea. Maasia imefikia kiwango mwanamke mwenye ndoa atoka kwenye ndoa yake na hajaachika na mume wake, kenda kulala na mtu mwingine, na bado akapata tetezi katika familia yake kwamba jambo alilofanya ni sawa.